Con everybody. Hata hii mzee yetu Tinga atamgonga. Hiyo mzee atamchanganya, wewe utaona. Na aliniambia hii mzee wachia mimi.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, baada ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, kuna maswali mengi ambayo yameanza kuibuka kuhusiana na matamshi ambayo yalikuwa yamezungumzwa na aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kuna video ambayo watazamaji wangu imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyeshana aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumzia, akimuonya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutojiunga na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kuna vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amepanga kumdhibiti asiendelee kuwa kikwazo kwa serikali yake. Alikuwa anataka kumalizana na ODM. Kwa kifupi, kulingana na matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nia ya kutengenezwa kwa broad-based government ama Raila Amolo Odinga kuletwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa tu ni kumdhibiti yeye kwenye ulingo wa kisiasa, asizidi kuwa maarufu, asizidi kuwa kikwazo kwa William Samoei Ruto, ama asiwe maarufu sana pale mwaka wa 2027. Na ndio manake William Samoei Ruto aliamua kumtafuta aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakatengeneza broad-based government. Kabla siendelee zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupatie fursa uweze kusikiza hii video ambayo aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza akimuonya Raila Amolo Odinga asidhubutu kuingia ndani ya hii broad-based government, kwa sababu hakuna chochote ambacho kingeweza kutimizika. Hata ile NADCO report hakuna jambo lote ambalo liliweza kufanyika. Hebu msikize Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anaingia ndani ya broad-based government. Lakini kwanza mtazamaji wangu, nakuomba uweze kulike hii video na pia vile vile uweze kucomment na pia uweze kushare, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Bwana Prime Minister, wewe ile kitu hiyo Kasongo ataonesha wewe, uliza mimi. The guy is pretending to be nice to you, but utakuja kuniambia. If he conned me and the whole mountain, na sisi vile tumesoma na vile tunajifikiria tumechanuka. This, when he brought Raila, nikamuuliza huyu mzee umemleta? Akasema bana, we are just managing this mzee, tumtafutie kitu kidogo ya kukula anyamaze. Alafu tumwambie kuna hii kitu ya report ya dialogue atoe, lakini it will go nowhere. I want to tell you, Raila Odinga, William Ruto told me that NADCO report will go nowhere. He's just conning you. And he has told Ichung'wah and company in parliament to delay it until the next election. So you are there waiting for Ruto to implement the NADCO report. There is nothing. He will not do it. Again, he told me, and I have seen it has come to pass, that he'll be close to you and he'll divide ODM right in the middle. Today, as we speak, ODM fellows are abusing each other. The Luo MP leaders of ODM are abusing the Luhya ones. And the Luhya ones are abusing the Luo ones. Just what William Ruto told me, that I'll go near this ODM. It's a strong party. I will divide it right in the middle. So wewe mzee Raila, although watu yako wananitukana, wacha nikuchanue kidogo. Wewe Ruto atamaliza chama yako ya ODM. NADCO will never see the light of the day. Amefanya Gen Z wakuchukie. Waluhya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, Wakisii wamekuacha, amekuachia Wajaluo nusu. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Wewe uchanuke mapema kama mimi, si ndio?
Mimi niliona, he was trying to divide my base ya Maulima into east and west, nikakataa. He wanted to divide the counties, Murang'a atafute kiongozi, Kiambu kiongozi, so that he renders me and our people irrelevant. I refused. And I want to tell Raila Odinga, he'll destroy ODM completely. And you have seen it is happening. He'll undermine you in all areas you used to be popular. And by the time he is through with you, you'll be a pale shadow of your former self.
Call everybody. Hata hii mzee yetu Tinga atamgonga. Hiyo mzee atamchanganya, wewe utaona. Na aliniambia hii mzee wachia mimi. Siku alikuwa anataka kwenda AU, nikamuuliza agenda yako na hii mzee ni gani? Akasema acha hii mzee nitapanga yeye. Hii mzee nitapanga yeye kidogo kidogo, peleke AU nini nini, nichukue ODM, and I can see it is happening. So wewe Bwana Tinga, you are listening to people who have experience with that man. Sababu wewe ni mzee wetu na uliumia, we want to give you a small tip. Huyo mtu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo ni matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumza kuhusiana na broad based government, akimuonya Raila Amolo Odinga na ODM wasidhubutu kuingia ndani ya broad based government, kwa sababu William Samoei Ruto alikuwa na ajenda zake. Alikuwa anataka kitu cha kwanza kudhibiti hii ODM, alikuwa anataka kuchukua hii ODM, na kama vile ambavyo umeweza kumsikia Rigathi Gachagua, ni kweli yeye alikuwa ameanza kupredict mambo ambayo yangekuja kutokea huku mbeleni kabla ya mwaka wa 2027. Haya mambo yote alikuwa anayazungumza kabla hajaweza kufanyiwa impeachment na kutolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na hata wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anapumzishwa kule manyumbani kwake, huyu Rigathi Gachagua hakuweza kujitokeza. Na ni kwa nini watazamaji wangu yeye hakuweza kujitokeza kwenye hayo mazishi ya Raila Amolo Odinga, ili hali ukiangalia viongozi wengine kutoka kwenye upande wa upinzani wote walikuwa huko. Ukiangalia kiongozi kama Fred Matiang'i, Martha Karua, Kalonzo Musyoka ambaye alipata nafasi ya kuzungumza, viongozi kama kina Eugene Wamalwa, hao wote walikuwa huko, lakini tu ni kiongozi wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua hakuonekana kwenye hayo mazishi. Lakini kumbe watazamaji wangu, kulikuwa na sababu kubwa ambayo yeye ilimsababisha asihudhurie mazishi ya Raila Amolo Odinga na hata kutazama mwili wake kutoka kule jijini Nairobi ambako angefika kwa urahisi pale Kasarani pamoja na pale Nyayo Stadium, Rigathi Gachagua hakuonekana. Mwili ukaenda kule Kisumu, Rigathi Gachagua hakuonekana. Mpaka kule manyumbani kwao dakika ya mwisho, Rigathi Gachagua hakuonekana mahali kumuomboleza ama kujiunga na familia ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili kuipatia ama kumpatia Raila Amolo Odinga heshima zake za mwisho. Kuna ujumbe watazamaji wangu ambao ningependa kuwafahamisha kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana ni kwa nini yeye hakuweza kufika kule kwenye yale mazishi ya Raila Amolo Odinga ama kwenye shughuli ambazo zilikuwa zinaendeshwa hapa nchini Kenya kutazama mwili wake. The great people of Bondo, I deeply respect the life and legacy of retired Honorable Raila Amolo Odinga. My decision not to attend his burial was not out of disrespect, but out of caution. I received credible intelligence that there were plans by certain political elements to cause tension and disrupt the solemnity of that day by targeting me for humiliation. I did not want my presence to shift attention from honoring Baba's memory to unnecessary drama. From my heart, I mourn with you and the entire nation. Raila's contribution to Kenya's democracy is beyond measure, and history will forever remember him as one of the greatest sons of our land. Unaona watazamaji wangu, kuna mpango ambao ulikuwa umepangwa na wale wapinzani wa Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa kisiasa ili yeye akifika kule aweze kuwa embarrassed, aweze kuwekwa aibu na fujo iweze kutokea, pengine apigwe na goons, afukuzwe. Na kwa hivyo kwa heshima ya Raila Amolo Odinga, yeye akaamua kwamba haina haja haende kule kukazuke fujo ama yeye aanze kuleta mambo ya aibu kwenye safari ya mwisho ya Raila Amolo Odinga. Na kwa hivyo yeye akaamua atatuma tu risala zake za rambirambi kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X pamoja na Facebook, kama tu vile ambavyo aliweza kufanya na kuomboleza na familia ya Raila Amolo Odinga, na yeye mambo yake na Raila Amolo Odinga yakaishia hapo. Hakujitokeza ground na hakuonekana hata karibu na mwili wa Raila Amolo Odinga. Watazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini sasa sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo ODM inaonekana sasa huenda ikajiunga na serikali ya Kenya Kwanza rasmi.
Kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali, William Samoei Ruto ameapa ya kwamba yeye yuko tayari kufanya juu chini, yuko tayari kupigana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba ODM haitaenda kwenye United Opposition, haitatoka kwa serikali na ianze kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na mwelekeo wa ODM kabla ya mwaka wa 2027. Je, unaona ODM itaendelea kuwa ndani ya broad based government ama ODM itagawanyika ama itazidi kuungana na ibaki kwenye upande wa upinzani ijiunge na viongozi wengine wa United Opposition? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha uweze kulike hii video na pia vile vile uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.